Hapa nipo katika hifadhi ya Kitulo, nipo katika kampeni ya Talii na Mama Samia. Talii na Mama Samia ni kampeni ambayo inahusisha Watanzania wote kutembelea hifadhi zetu za taifa. Kwa nini tunasema Talii na Mama Samia? Kwa sababu ni mama, ni mwanamke ambaye ameacha nchi yake akaenda kurekodi filamu ya Royal Tour inajulikana kwa jina ya Tanzania The Royal Tour na kuizindua kule nchini Marekani. Na nyinyi mashahidi, imeleta wawekezaji wengi, imeleta faida nyingi, na mpaka sasa watalii wameongezeka, idadi ya utalii imeongezeka nchini. Kwa hiyo ninawakaribisha sana Watanzania wote kutembelea hifadhi zetu, sio kipindi hiki tu, vipindi vyote Watanzania tutembelee hifadhi. Sehemu kama hii ni nzuri, Kitulo, unaweza ukaja ukiwa katika harusi, birthday, kuna mandhari nzuri ya kupendeza. Ukiwa hapa unaweza ukasema hauko Tanzania. Ni sehemu nzuri sana. Nawakaribisha Watanzania wote katika hifadhi yetu ya taifa ya Kitulo, lakini pia nakaribisha watu wenye maharusi. Kuna vyumba vizuri, bandas ambazo za TANAPA zimejengwa vizuri, unaweza ukaja ukalala. Huduma ni nzuri kama mnavyofahamu, wahifadhi wana huduma nzuri ambazo zina ukarimu mwingi. Kwa hiyo nawakaribisha Watanzania wote kuja kutembelea hifadhi zetu za taifa, ikiwemo na hifadhi yetu ya taifa ya Kitulo. Kama mnavyoniona, na mimi nimekuja kujivinjari kipindi hiki cha likizo kutembelea hifadhi yetu ya taifa, wanaita bustani ya Mungu. Kuna bustani kubwa ya ajabu ambayo ipo yenyewe tu, hakuna mtu amepanda maua, lakini maua yanaota yenyewe kwa msimu na yananyauka. Nawakaribisha sana.
Hifadhi ya Taifa Kitulo kwanza kabisa ni hifadhi ambayo inapakana na mikoa miwili kwa maana ya mkoa wa Njombe na mkoa wa Mbeya, lakini kwa sehemu kubwa hifadhi hii ipo katika mkoa wa Njombe, na kwa upande wa Mbeya inapakana na wilaya mbili, wilaya ya Mbeya vijijini, lakini pia na wilaya ya Rungwe. Imepambwa pia na wanyama ambao wapo, wanyama mbalimbali kama vile pundamilia, kama vile swala, kama vile mbweha na wanyama wengine wadogo wadogo kama vile daika. Lakini si tu wanyama peke yake, lakini pia na waterfalls, na ndio maana hata hapa ambapo tumesimama kuna waterfall nyuma yetu hapa hivi ambayo inaitwa waterfall ya Mwakipembo. Lakini sio tu peke yake waterfall, lakini pia kuna vivutio vingine kama vile ndege, na hao ni ndege ambao huwa wanahama wanatokea bara la Ulaya kama vile Australia huko, na kuna wengine ambao wanatokea kaskazini mwa Afrika ambao hao ndege pia huwa wanajoin hiyo migration, na hao ndege ambao wanakuwa wametokea Ulaya, na mwisho kabisa huwa wanakuja mpaka katika hifadhi yetu ya Kitulo. Na hifadhi yetu ya Kitulo pia kuna mnyama mwingine ambaye ni mnyama pekee sana. Mnyama huyu ni jamii ya nyani, na mnyama huyu pia hauwezi ukamwona sehemu nyingine yoyote isipokuwa katika hifadhi ya Kitulo. Na nikizungumzia kuhusiana na hali ya hewa Kitulo, hali ya hewa Kitulo ni hali ya mvua, ni hali ya mvua sana, na ndio maana sasa hivi hapa hivi mnaona kuna mvua inanyesha, sababu ni msimu wake. Na mara nyingi hizi mvua huwa zinaanza kuanzia msimu wa mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 5 mwakani. Na kuzungumzia pia kiwango cha mvua kwa maana milimita ni kati ya milimita kwa maana ya mwaka mzima ni kati ya wastani ya milimita 1600, lakini hii huwa ina range kati ya 1500 mpaka 1700. Lakini pia hali ya hewa ya Kitulo, eneo la Kitulo lina baridi sana. Na kwa kawaida hali ya baridi kwa maana ya nyuzi joto huwa ina range kuanzia nyuzi joto 14 mpaka nyuzi joto 18. Na kiwango cha chini cha nyuzi joto ni kati ya nyuzi joto 7 mpaka 8, lakini wakati mwingine hizi nyuzi joto huwa zinashuka mpaka kufikia nyuzi joto 0.5. Na hiyo mara nyingi huwa inakuwa ni mwezi wa 6, kipindi ambacho ukija hali ya hewa inakuwa ni ya baridi sana mpaka huwa inatengeneza hadi barafu. Na hifadhi yetu ya Kitulo ni hifadhi ambayo inafikika kwa urahisi sana, kwa sababu kwa wakazi ambao wanatokea mkoa wa Mbeya, wao wana alternative mbili, wanaweza kutumia njia ambayo ni njia ya kuingilia Chimala kuja mpaka Kitulo, na wale ambao wanatokea upande wa njia ya Tukuyu pia na wao pia wanaweza kaingilia njia ya Isionje kule.
Baada ya kufika hifadhi ya taifa ya Kitulo, viingilio vyetu kwa mtu mzima above Yani 16 years ni 5,900, lakini chini ya umri wa miaka 15 ni 2,360. Lakini pia kama una gari lako binafsi huwa tunachaji kwa tani. Tani 2 ni 20,000, tani zaidi ya 2 ambayo ni tani 2 mpaka 3 ni 35,000, tani 4 mpaka tani 7 ni 60,000, lakini tani 7 mpaka 9 ni 80,000, lakini zaidi ya tani 9 huwa anachaji makao makuu ya Hifadhi za Taifa Tanzania. Kwa wageni karibuni sana katika Hifadhi ya Taifa ya Kitulo.